Mpaka nyumba. Ilikuwaje mimi nikawa ninadhana kwamba rehani inawekwa vitu kama vito tu na sio ardhi ama nyumba au gari?
Asante. Rehani kwa uelewa wa kitambo before Christ, yani mama zetu walikuwa na mwanamke yote lazima awe na vito, sana sana dhahabu. Silver ilikuwepo lakini ilikuwa haina nguvu kama dhahabu. Mwanamke alikuwa na dhahabu kwa sababu maalum ya urembo, lakini pia ya kama kujisaidia kuiweka rehani ili kutatua matatizo yake. Zama hizo ulikuwa mwanamke yoyote asipokuwa na dhahabu sio mwanamke kamili.
Ala.
Yes, haswa kwa sisi watu wa pwani, rehani mwanamke lazima awe na gold, awe na kitu ambacho anaweza kukisupport. Sasa hivi unaweza kupata shida yoyote, hata ukapata msiba huna pesa ndani, lakini ukachukua kitu chako ukaenda kwa sonara ukaweka na ukaweza kutatua shida yako. Lakini nowadays sasa hivi tumekuwa tunaweka chochote kile ili tupate kitu. Sio lazima upate mkopo. Mimi naweza kuwa na shida yangu, nikaja kwako nikaomba nataka 200,000 au na shida milioni. Ukaniambia siwezi kukupa hivi hivi kwa sababu uaminifu wetu umekuwa hafifu. Kwa hiyo unataka kitu, sana sana siku hizi ni flat screen. Sana sana utaambiwa ulete kitu chochote cha thamani utaweka pale ambacho kina, yani ukitaka milioni 1 ulete kitu chenye thamani ya milioni 2 au 3.
Kikuume yani.
Kikuume. Lakini sasa tumekuwa tunakomoana kwa sababu wanataka kitu ambacho kina nani kubwa, baadaye inashindwa kurudisha, unakichukua kile kitu.